Ndege ya shirika la Amref. Hebu tusonge mbele. Serikali kupitia katibu wa Wizara ya Fedha imefutilia mbali ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwamba fedha za umma zinafujwa kupitia mfumo wa huduma za serikali ya Citizen. Ripoti maalum ya mkaguzi wa hesabu iliyowasilishwa kwa kamati ya uhasibu ya Bunge la Kitaifa ilidokeza kwamba zaidi ya shilingi bilioni 11 ziliporwa kupitia mfumo huo. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Utata wa ubadhirifu wa pesa za umma kupitia mfumo wa eCitizen unazidi kuchacha huku serikali ikifutilia mbali ufichuzi wa mkaguzi wa hesabu kwamba zaidi ya shilingi bilioni 11 ziliporwa.
I want to assure Kenyans from 2023 up to onwards, there is no money that has been lost, to my knowledge. But we are subject to audit.
Kwenye kikao hicho, mkwaruzano uliibuka kati ya katibu wa Wizara ya Fedha Chris Kiptoo na maafisa wa afisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu baada ya katibu Kiptoo kudai kuwa ripoti ya mkaguzi inapotosha na hawakupewa nafasi ya kutoa maelezo kuhusu madai ya ubadhirifu wa pesa kwenye eCitizen.
I wish also we had the chance to discuss this audit report with the auditor, because there are things here that we also feel we could have provided. This is the disadvantage of a special audit, because a special audit, you never get the chance to reply.
We have an exit meeting, and the PS was present that meeting where I attended. We gave a management letter. We have his responses. And I can even go on record here and say there are some responses here that are contradicting the submission he has made today.
Ripoti ya mkaguzi wa hesabu iliyoidhinishwa na kamati ya uhasibu ya Bunge la Kitaifa ilifichua kuwa shilingi milioni 542 zililipwa kupitia mfumo wa eCitizen kwa kampuni ya Electronic Citizen Solutions Limited ambayo haina mkataba wowote na serikali na wala haipatikani kwenye sajili ya kampuni nchini.
The government does not possess ownership of the payment gateway. The contract explicitly covered the cost of utilizing the payment gateway as a service, and all agreed upon terms were fulfilled.
Wabunge waliafikia kuahirisha kikao hicho ili kupata fursa zaidi ya kudurusu majibu yaliyotolewa na Wizara ya Fedha.
I would beg for the same indulgence that you give us time to go and read and interrogate so that when you come here, we have meaningful deliberations.
The committee will give you a notice to reappear within 2 weeks. Thank you. Meeting is adjourned.
Jeff Kirui, KTN